Neno la Mungu tunalipata kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 hadi ule wa 10. Nabii Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 hadi ule wa 10. Isaya 35 mstari wa 3 hadi ule wa 10. Neno la Mungu linasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchem za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hapataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Ameni. Naomba tukete. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana na ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen. Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Na Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Na tena wengine wakasema wenye mifari, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Hizi mifari zote na maneno haya yalikuwa ya kutia watu moyo waendelee kuvumilia hata kama wanaona jambo ni gumu, haliwezekaniki, waendelee kutiwa moyo. Wapendwa watu wa Mungu, kipindi hiki ni kipindi tunachojiandaa kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo anayelijia kanisa. Lakini pia kama kanisa tunajiandaa na ujio wa kurudi kwa mara ya pili kwa Bwana Yesu. Dalili na mambo mengi yameonyeshwa ya kurudi kwa Bwana. Maasi, upendo wa wengi kupoa, kutokumpenda Mungu kunaongezeka kwa kasi, maarifa mengi yanaongezeka. Kwa hiyo wakati huo ndio wakati wa wana wa Mungu kuifahamu hiyo njia ambayo neno linasema hata kama ni wajinga lakini hawatapotea katika njia hiyo. Wataijua kwamba ni njia inayowapeleka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ambalo tumelisoma linazungumza habari ya kutia matumaini watu waliochoka na kukata tamaa njiani. Ukisoma katika vitabu vingine unakuta habari za Israeli kupita kwenye mataifa makubwa.
Kushambuliwa na kukatishwa tamaa. Lakini mahali hapa tuliposoma leo tunaona tumaini jipya linatokea, tumaini la kuwatia moyo. Anasema itieni nguvu mikono iliyolegea na miguu ithibitisheni. Maana yake matumaini yanakuja kwa upya. Hata kama walikimbizwa, hata kama walikaa ugenini, mataifa makubwa ya kina Ashuru yaliwashambulia, lakini anasema mahali hapo patageuka, pataota maua. Ni matumaini makubwa. Nami ninapenda nikutie moyo asubuhi ya leo katika imani. Neno linasema, waambieni walio dhaifu wawe imara, miguu yao iliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu wajipe moyo, maana Mungu atawasaidia. Mungu atawatia nguvu kwa upya. Mpendo wa mtu wa Mungu, inawezekana umeishi kwa hofu kwa kipindi kikubwa sana, lakini neno siku hii ya leo linakuambia ondoa hofu, jipe moyo. Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia, atakuimarisha, ataimarisha miguu yako kwa upya. Tena anasema mwambie asiogope, kama vile Isaya anavyosema katika Isaya 43. Anasema usiogope, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, wala mwali wa moto hautakufanya uteketee. Mimi niko pamoja na wewe. Huyo ndiyo Mungu tunayemwamini. Huyo ndiyo Mungu tunayemtumaini. Huyo ndiye aliyeleta tena neno la leo. Anasema mwambie aliye dhaifu awe imara, awe thabiti katika imani, aendelee kumtegemea Mungu. Haijalishi juzi alishindwa, alikata tamaa, aliomba, alifikiri Mungu hakusikia. Mungu yupo anasikia. Wakati wako inawezekana hujafika, lakini hata leo yupo. Ninakutia moyo, songa mbele. Mungu anakuinua matumaini kwa upya. Usimame, uendelee kumtegemea. Wapendwa watu wa Mungu, katika maisha haya tunayoishi kuna mambo ya kukatisha tamaa. Kuna wakati tunafeli, kuna wakati tunaanguka, kuna wakati mioyo yetu inainama kwa kiasi kikubwa. Kisoma Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 9, ukipata nafasi kasome. Wanafunzi wa Yesu walitumwa kufanya kazi ya kuwaombea watu, wakafeli, wakarudi kwa Yesu, wakamwambia Yesu, ulipotutuma tulishindwa, tufanye nini? Yesu akasema, imani yenu haikuwa vizuri, hamkumwamini Mungu kisawasawa. Wakasema sasa tufanyeje? Akasema mnahitaji kukawa sawasawa na Mungu, mnahitaji Mungu awasaidie. Mlango wa 10 anawatuma tena 70 kwenda. Wanarudi na taarifa, wanasema Bwana, hata mapepo tu yametutii. Maana yake walijipima, waliposhindwa wakaanguka kwa upya. Najua katika maisha yetu tunapanda na kushuka, kuna wakati tunashindwa, lakini simama, jipange kwa upya. Neno linasema usiogope, yeye atakusaidia, atakutia nguvu. Hata kama ulifeli juzi, leo atakuinua. Amen. Jitie moyo, miguu yako iwe na uhodari. Yesu anapowatia wanafunzi, anataka wachukue hatua kwa upya. Watu wa Mungu, ujumbe wa leo ni ujumbe wa kuthibitisha imani kwa Mungu, ili Mungu ashuke atufungue, ili Mungu ashuke atusaidie, ili Mungu ashuke aweze kujibu maombi yetu. Ukisoma Isaya 29 mstari wa kwanza na baadaye utaruka utasoma wa 15, na ukisoma Isaya 31 mstari wa kwanza, Na Isaya 30 mstari wa kwanza na ile 33 mstari wa kwanza, anaendelea kukutia moyo. Mtu wa Mungu, siku hii ya leo ni siku ya matumaini, ni siku ya kuamka kwa upya, ni siku ya kufufua mambo yako yaliyokufa. Inawezekana hujafanya vizuri kwa miezi hii 10. Usiogope, ipo miezi miwili, tumaini lipo. Naweza ukasema mchungaji ana utani nini? Miezi miwili kweli nitafanya kitu. Mungu si mwanadamu, anasema yeye si dhalimu. Jikaze, jifunge kwa upya. Miezi miwili unaweza kutoboa tena kwa upya. Jipange tena, mwambie Mungu niko pamoja na wewe. Na pia ukisoma kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 12, naomba hili nisome. Hii nisome Waebrania 12 mstari wa 12 hadi ule wa 15, anasema, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanye miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo nafasi tena, Mungu ametupa tena nafasi tena tena. Anasema inyosheni mikono yenu. Maana yake wewe kwa akili zako na nguvu zako, jambo ulilokuwa nalo, jambo nililokuwa nalo sikuliweza. Anapokuambia nyoosha mikono, mwambie, maana yake anakuambia umwambie Mungu kwamba jambo hili mimi nimeshindwa. Sasa ninanyosha mikono yangu kwako, na salenda kwako Mungu wangu, ninahitaji uingilie kati kunisaidia. Nahitaji ubebe biashara yangu, nahitaji ubebe kazi yangu, nahitaji ubebe familia yangu, nahitaji ubebe watoto wangu, nahitaji ubebe mke wangu, nahitaji ubebe mume wangu. Nanyoosha mikono kwako Mungu, na magoti yangu manake yamechoka, yanalegea. Naamini ninaongea na watu fulani ambao yamkini walishapitia kwenye uchungu fulani, au yamkini wamepita kwenye jaribu fulani, yamkini wamepita kwenye jambo fulani gumu. Namna unapokuwa huna nguvu ya kusimama wakati huo, kwamba unamhitaji Mungu akusaidie, aingilie kati jambo lako, akuwezeshe. Nami ninakuombea kwa Mungu aliye hai aimarishe kwa upya. Utakapokwenda kumuomba Mungu afanye kwa upya jambo lako, akalifanye kwa upya, akajibu kwa upya, akatende kwa upya. Wapendwa watu wa Mungu, neno hili pia linaambatana na uponyaji wa Mungu. Tuliposoma Isaya hii 35 ule mstari wa 5, anasema pia Mungu anakuja kwa njia ya uponyaji. Na uponyaji huu anafanya hivyo ili kuthibitisha kwamba Mungu yuko katikati yetu. Ni ishara ya kwamba nguvu na uweza wa Mungu uko katikati yetu. Nami nakuombea kwa Mungu, Mungu afanye ishara na maajabu juu yako, akajithibitishe kwamba yeye yupo katikati yetu, yupo kwenye familia zetu, yupo kwenye kazi zetu. Tunapokea shuhuda, tunapokea neno la Mungu, na neno la Mungu litutie nguvu, lituimarishe. Tuone uwepo wa Mungu akitufungua, akituponya, akitupa nguvu kwa upya tena. Na kutia moyo kaendelee kusoma tena Isaya 33 mstari wa 33. Mungu anaahidi mambo mengi, anasema atafanya agano kwa upya na watu wote. Ndio maana anasema wapitao katika njia hiyo, maana njia hii itaitwa ni ya watu Waliokombolewa. Wengine hawataruhusiwa kupita katika njia hii. Wapendwa watu wa Mungu, neno hili litusaidie siku hii ya leo, litupe matumaini ya kutuvusha kama mahali tulimwacha Mungu ili aweze kutusaidia. Mungu yuko tayari kufanya agano na mimi, yuko tayari kufanya agano na wewe. Ni kufungua moyo wako. Anasema japo wanaonekana ni wajinga, lakini hawatapotea katika njia hiyo. Ukawe na wewe ni mmoja wapo ambaye hutapotea katika njia hiyo. Hata kama umepotea, Mungu wa rehema yupo, mpe nafasi ili upite katika njia hiyo. Anasema njia hiyo ni ya watakatifu, lazima watafika mwisho. Mungu atusaidie sisi sote, atupe neema. Dunia wakati inamkataa Mungu, dunia wakati inatafuta amani kwa mtutu wa bunduki, sisi tunahitaji ni wakati wa kumpenda Mungu na kumrudia Mungu na kurudi kwenye njia kuu ambayo itatufikisha Sayuni. Kipata nafasi, soma Ufunuo 21 mstari wa 2 hadi wa 4. Anazungumzia juu ya kuingia kwenye mji wa Sayuni, njia ya kuingia kwa Mungu, njia ya matumaini. Tena anasema mtamuona Yesu mwenye matumaini amekaa katika mji huo ambao taa yake ni mwana kondoo usiku na mchana. Nakupa tumaini, ithibitishe imani yako kwa Mungu wako. Jipe moyo, yale yaliyosalia Mungu atafanya kwa upya. Mtegemee, muamini, mpe nafasi tena, mpe akupe macho ya kiroho ya ndani upate kuona. Maana anasema macho yatatiwa nuru na bubu wataongea, maana yeye ana uwezo na nguvu ya kufanya hayo mambo yote. Wapendwa watu wa Mungu, neno hili litusaidie kuisha nafsi zetu kwa upya, kwamba tunapokutana na mambo magumu, mahali pa kwenda ni kwa Mungu wetu, na Mungu yuko tayari kutusaidia. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.